Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa hatua ya awali ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam, ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakicheza dhidi ya Vital'o kutokea katika nchi ya Burundi, ambapo mchezo huu tunaona mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake. Basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 6-0, ambapo Yanga Sports Club wameweza kufuzu hatua inayofuatia ya kombe la klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuichapa mabao 10-0 klabu ya soka Vital'O katika michezo miwili ambayo imeweza kuchezwa. Na ikumbukwe klabu ya soka Yanga Sports Club kwa upande mwingine siku ya leo katika mabao 6 ambayo wameweza kushinda, bao la kwanza limeweza kufungwa dakika ya 12 kupitia kwa mchezaji Pacome mara baada ya mchezaji wa klabu ya soka ya Vital'O kuweza kushika mpira ndani ya boksi, basi mwamuzi wa kati akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati na penati hiyo ikapigwa na mwamba mwenyewe anafahamika kwa jina la Pacome Zouzoua na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kuongoza, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake kuashiria half time, basi klabu ya soka ya Yanga walikuwa kifua mbele kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili tunashuhudia dakika 48 Clement Mzize aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili kutokana na kazi nzuri ambayo imeweza kufanywa na mchezaji Clatous Chota Chama. Lakini bao la tatu la Yanga Sports Club limeweza kufungwa katika dakika 50 kupitia kwa mwamba Clatous Chota Chama, ambapo Chama ameweza kuiandikia klabu ya soka Yanga bao la tatu. Lakini dakika ya 72 mwamba Chama akaweza kumtengenezea Prince Dube na kuweza kuiandikia bao la nne klabu ya soka ya Azam, klabu ya soka Yanga Football Club. Lakini tunashuhudia dakika 79 Stephane Aziz Ki akaweza kuiandikia bao la tano klabu ya soka ya Yanga Football Club mara baada ya mchezaji Clatous Chota Chama kuweza kutengeneza nafasi nzuri. Na dakika ya 87 Mudathir Yahya Abbas akaiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la sita kutoka nafasi nzuri ambayo imeweza kufanywa na mchezaji Clatous Chota Chama, ambapo tunashuhudia wote Chama ameweza kuhusika katika magoli 5 kati ya mabao 6 ambayo Yanga wameweza kuyapata, kwa sababu wameshinda bao moja na kutengeneza nafasi za magoli 4. Kwa hiyo Yanga Sports Club wameweza kufuzu hatua inayofuatia raundi ya kwanza ligi ya mabingwa, na watakwenda kucheza na CBE Soccer Club kutokea katika nchi ya Ethiopia.